Niamini uniamini?
Kuamini.
Kama unavyoniamini naomba na hiyo siri uitunze. Yaani yule mimi akipotea na mimi kwangu ndo njia na nyoka nyepesi. Nampata kiwepesi au unaona raha ninavyoteseka ndugu yangu wewe?
Kiukweli Dola mimi sisikii raha, lakini yule ni binadamu unajua.
Mchimbia cha hizo, mimi mwanao, na wewe unabidi uwe na huruma na mimi. Au kuna mtu umemwambia?
Hamna mtoto.
Kama mimi ndo wa kwanza basi mimi ni mimi, usimwambie mtu ene, kwa sababu ukimwambia mtu umeharibu. Acha hivyo hivyo, usimwambie mtu. Na yule kama akipotea, mimi nampata Emi kiwepesi kwa sababu Emi ananisumbua kwa sababu yule siano. Mwache afe bwana. Au unasikia raha mimi ninavyoteseka kila siku ndugu yangu?
Basi poa mwanangu.
Achana naye bwana, ila bwana chunga, usimwambie mtu isiri.
Ah, shemeji.
Sasa hivi safi.
Safi vipi? Viza huko? Kwema sijui nyie.
Yale mgonjwa vipi?
Ah, mama hali yake bado.
Bado tena hata matumaini.
Yaani bado. Yaani na unavyoniona hapa nimetoka kumtafuta huko rafiki yako, sijamuona. Na hapo unavyoniona, yaani nyumbani sina kitu chochote cha kunisaidia leo.
Da. Shida kweli. Fanya hivi shemeji.
Ah, shemeji asante.
Sijali.
Haya, nashukuru sana shemeji yangu.
Jana itakuta sehemu tu siku mbili tatu hizi.
Sawa.
Lakini usijali. Mama atapona tu.
Sawa shemeji.
Asante. Mimi mwenyewe nitajitahidi nikimwona huyu bwana kama yuko sehemu nitamshauri aje nyumbani.
Haya. Sawa basi shemeji.
Usijali shemeji yangu.
Haya, nashukuru sana.
Asante, asante.
Haya, ngoja niwahi.
Siano, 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 mimi nakuhifadhi hapa ndani. Mimi naenda kutafuta njia ili tujue jinsi gani ya kutoka katika hili pori. Unanielewa? Nakufanyia kwa sababu nakupenda. Naomba usitoke.
Sasa ngoja nitoke nakuacha. Sikia? Mimi ni wako na bado nipo. Sawa? Kwa hiyo ondoa shida. Acha niende nyumbani keke mambo sawa.
Yaani natamani hata usiondoke.
Kwa nini sasa?
Mambo unanifanyia sio kawaida.
Ah, acha na madoido yako bwana. Sikia?
Kweli tena.
Sikia kwambie kitu. Acha niende nyumbani keke mambo sawa, kisha nitarudi.
Hamna wasiwasi.
Sawa.
Ah, hamna tatizo.
Ah.
Mnashangaa nini wambea wakubwa nyi? Tokeni! Mnashangaa cha ajabu Mbea kubwa hii.
Unashangaa.
Muone kwanza. Ovyo.
Wewe mwenyewe mbea.
Wanaume wazima ovyo.
Unajua mpaka sasa hivi kuna swali linanitatiza sana kuhusu familia zetu. Unajua napokaa nafikiria kwa nikifikiria baba yako na baba yangu mimi wana ugomvi, tutafanyaje ili mimi niweze nani nijulikane kwenu waweze kunielewa, na ukiangalia ndo mgogoro huo, sisi utafanyaje?
Lakini sio wewe, hata mimi pia naumiza kichwa, sijui lini wale wazee wataelewana. Hata hivyo Siano, mimi kuna kitu kinanitatiza, napata miezi miwili, sijielewi elewi. Nihisi kama vile ni mjamzito.
Safi sana. Unajua kwa nini? Yaani safi tena itakuwa vizuri sana kwa sababu wewe ukiwa mjamzito na imani familia zetu zitakuja kupatana.
Shikamoo. Marahaba. Mimi nimekuja kwa taarifa ya Siano. We kama nani? Wewe taarifa ya Siano unakuwa nayo. Unaona mpaka sasa hivi sisi wazee tumechanganyikiwa kwa sababu mwanetu. Sasa nikwambie, toka hapa kwangu nisikuone.
Sasa shoga yangu, umtaishiishi vipi ikiwa mama yake hawakutaki, mama yako na pia hamtaki uhusiano, mtaishije? Isije kawa Neema kijijini hayupo, Siano hayupo, ukaachwa wewe hapa ndugu yangu na mimba hiyo. Haya, unahangaika nayo ndugu yangu, changamka, itoe mapema bado changa, usifanye banda galang'onyo.
Oh, wangu wapi sasa hivi?
Wao, mume wangu. Karibu. Naenda kuchota maji kisimani.
Mambo.
Safi vipi?
Safi kwema.
Kwema.
Na mama anaendeleaje?
Mama hivyo hivyo kama ulivyomwacha. Sio nzuri kidogo. Sasa mume wangu, mbona jana hujarudi hapa nyumbani?
Unajua nini? Jana kwa huko kijiji cha jirani nilienda kufanya vibarua vangu. Sasa nilipokuwa huko nikachelewa kurudi, ikabidi nilale kwa rafiki yangu.
Sasa mume wangu ulivyoondoka hapa nyumbani mwenyewe, unajua ulivyotuacha, hukuacha chochote.
Sawa, itabidi unisamehe kwa hilo, mradi nikisharudi hapa tutafanya mpango huo.
Sasa mume wangu, jana nilitoka kwenda kukutafuta huko. Kukutafuta huko kwa bosi wako ule. Alafu nikapita hivyo nikapita na kwa rafiki yako kule, bahati nzuri nikakutana naye njiani.
Nani huyo?
Omari. Kaniuliza habari hapa nyumbani mama anaendeleaje? Nikamuelezea, basi akanipa shilingi, akanitolea, akanipa hela.
Kakupa hela?
Ili je tusaidie. Kwa hiyo jana nimekusaidia.
Wewe mimi nilikwambia uende ukachukua hela kule? Au ushaanza tabia umalaya?
Hamna mume wangu, lakini tungefanyaje hapa?
Ushaanza tabia umalaya, si ndio? Wewe nilikuagiza uende ukachukua hela kwa Omari? Nilikutuma?
Sio hivyo mume wangu, lakini hela imetusaidia. Wewe ulikuwa upo.
Sikiliza nikwambie, hiyo tabia unaoanza ni tabia ya kudhalilishana, sawa eh? Sijakuagiza uende kwa Omari ukachukue pesa. Sawa? Kama umeanza umalaya, mimi nitajua nifanye nini. Subiri hapo.
Papoja. Papoja.
Fuata wewe mpuzi mwenzio.
Pamoja usiende bwana Papoja.
Niache. Niache. Niache.
Jamani, alikuwa ananisaidia tu Papoja.
Wewe.
Papoja.
Wewe takofu unajua ni
Papoja.
Ulihangaika sana pande zote kwa kumtafuta mwanetu Siano. Umefika kwa marafiki zake, umefika mpaka kwa mwenyekiti wa kitongoji, lakini mpaka sasa hajaonekana mwanetu. Itakuwaje mme wangu?
Fikiri tuwe kwanza wavumilivu, kwa sababu ili swala nilipeleka kwa mwenyekiti wa kitongoji, kwa mwenyekiti wa kitongoji kalipeleka kwenye ulinzi wa usalama ili atusaidie zaidi,
Unajua mpaka sasa hatui chakula vizuri, hatupati usingizi kwa kumfikiria mwanetu.
kwa sababu haya mambo ndio nilikuwa nakwambia kipindi kile. Mama, vipi kuhusu mtoto wako unamleaje nini? Sasa wewe ndio sasa hivi sasa unaniambia mimi sipati usingizi, upate usingizi kwa leo? Mimi si nilikuwa nakwambiaga mambo haya lakini unanikatalia.
Sasa unavyonikalikia hivyo unaniumiza moyo hata mimi.
Mimi siwezi nikakukalikia, ili ninakwambia ule ukweli wenyewe. Wewe mke wangu mbishi mambo mengine. Mimi nikikwambia sijui unanionaje yani nilivyo. Lakini mimi ndio baba mtu.
Sawa mme wangu.
Umeona bora tuvunje urafiki bwana Omari, si ndio hivyo? Nakuuliza, umeona bora tuvunje urafiki?
Papoja.
Papoja nini wewe unafikia hatua kuchukua mke wangu?
Kwanza salamu.
Sio papoja na salamu ya nini? Mimi nitakusalimia mtu kama wewe bwana? Wewe mtu mbaya kwangu. Wewe nitakusalimia kama nani bwana? Imefikia hatua unaenda kuchukua hela yako unaenda kumpa mke wangu mimi, si ndio?
Papoja, usio jioni usiku wa kiza.
Wewe umpela yule kama nani?
Ungekuja kiupole kwanza tukaelewa.
Umpela kama nani? Sikiliza nikwambie Omari. Mwenyewe unajiona dume la kopa, dume la spaza, unajua mapenzi, si ndio hivyo?
Sikiza Papoja. Usio
Sio, nisikilize, sikiliza nikwambie. Wewe sasa hivi unatembea na mke wangu. Imefikia hatua unaenda kuchukua hela yako unaenda kumpa mke wangu mimi, si ndio? Nitakuja nikupoteze. Na hapa kijijini wote wataniona mimi mbaya.
Papoja, usio jioni usiku wa kiza. Kwanza unakaa hapa.
Sikiliza, usiniambie nisilolijua. Usiniambie nisilolijua.
Huwezi kujua ukweli kama ndio hivi nimefika hapa bwana Papoja.
Omari, sikiliza nikwambie, sawa? Uko unapoenda nako ko na kuja kufanya kitu kibaya, sawa? Naomba achana na mke wangu.
Papoja.
Nakwambia naomba achana na mke wangu, nitakuja kufanya kitu kibaya.
Unafika mbali sana ndugu yangu.
Ehe, niambie mwenzangu. Ulikuwaje hapa?
Sikiza nikwambie mke wangu. Unajua huyu bwana anapaniki bure.
Anapaniki.
Sawa? Yaani yule mke wake nikutana naye njiani tu.
Ulikutana na njiani?
Njiani tu kanieleza shida zake, mimi nikamsaidia.
Shida gani?
Yule najua mama yake anaumwa, unaona?
Wewe ndo, yani wewe ndo akumpa yeye hela au?
Yaani jinsi alivyoambia mwenyewe ni mtu binadamu siku zote atakiwa na huruma, unaona?
Nimekwambiaje? Kwa maana yeye unampa yeye hela, mimi hapa huduma sipati, unampelekea yeye hela.
Hapana, usifikie huko mke wangu.
Msifikie huko kitu gani?
Jambo la kuongea tu tunayamaliza, lakini usifike mbali.
Uyamalize na nani? Yaani sina shida kuyamaliza na wewe.
Tatizo unafika mbali.
Kwa maana yeye mwenzangu anakula, mimi nyumbani nilale na njaa.
Mke wangu unafika mbali, sio hivyo.
Nimesemaje? Mimi nitamtafuta, nikimpata nitamkomesha. Nini usinisumbue, mimi sitaki.
Oya mke wangu wewe.
Achana na mimi.
Mke wangu wewe, sio vizuri hivyo basi eh. Mke wangu wewe. Sikiliza basi.
Mambo njema vipi?
Poa mzima. Shwari, niambie.
Safi.
Vipi, mbona cheka cheka tu uongei? Mbona cheka cheka umekuwa kichaa au vipi?
Dola.
Dola nini bwana, achana na
Mimi bwana.
Shoga, hivi Dola unamjua?
Dola?
Basi Dola nakwambia, ananifikiria huyo.
Dola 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 dola.